Anaitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Nassoro Sisiwaya, ni mkuu wa operation na kikosi cha usalama barabarani Tanzania. Leo tuko hapa Iringa, tunaendelea na operation zetu za kawaida ya kukamata magari mabovu, mwendo kasi, wanaokiuka kulipa madeni ya serikali, 3D, vimulimuli pamoja na ving'ora. Tumeshuhudia leo tumekamata magari mengi mabovu ambayo kimsingi tumeyapa adhabu, lakini mengine tumeyazuia kama hii fuso mnaiona hapa. Hii tumezuia kwa maana iende ikatengenezwe, itakaporudi ifanyiwe re-inspection, na pale mkaguzi wa magari atakapojiridhisha kwamba inastahili kuwepo barabarani, basi itaruhusiwa kwenda barabarani baada ya kulipa notification. Lakini ni waase madereva wale ambao wana tabia kuingiza magari mabovu barabarani. Barabara hii ni ya serikali. Kwa hiyo ni barabara ya umma ambayo inatumiwa na watu wengi. Sasa unapokuwa na gari lako bovu, basi wewe lipeleke garage. Barabara sio sehemu ya kupeleka magari mabovu. Ili kuepuka usumbufu, kwa sababu tutakukamata, tutakuzuia, tutakwenda kutengeneza, ni usumbufu. Utakuwa unabeba mzigo, wakati mwingine mizigo inaharibika. Kwa hiyo ni afadhali tukushauri na kukuonya kwamba magari mabovu hayatakiwi kabisa kupita barabarani. Mikoa yote wamejipanga kuhakikisha kwamba magari mabovu hayatapita. Kwa hiyo ni marufuku kuingiza magari mabovu barabarani. Mfunga matairi kama umeona pale kwenye ball joint, kwenye ile steering system. Kwa hiyo wakati wote hizo mipira inaweza ikakatika na ukapoteza mwelekeo ukasababisha ajali kwa watu wengine. Kwa hiyo ndio maana tumelikamata hapa na tumeelekeza kwamba likatengenezwe, itakapokuwa tayari litakaguliwa kwa mara nyingine, na mkaguzi atakapojiridhisha basi atampa adhabu yake na atamruhusu.
Pata kwa kosa la kufunga mpira bojeti. Mpira kwa sababu ile nati ilikuwa imelegea, sasa baada ya kuikaza niikaza ikapitiliza, kwa hiyo nikawa nimefunga mpira kwa emergency ile nati isishuke chini. Kwa kosa hilo nichukulia kwamba niende nikarekebishe, ni salama mpaka sasa. Na washauri inapotokea emergency kama hiyo waingie tu gereji warekebishe, baada hapo ndo waendelee na safari.
Naitwa mrakibu msaidizi wa polisi Glory Christopher Mtui, kaimu mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Iringa. Kimsingi kama alivyozungumza mkuu wa operation upande wa trafiki, magari mabovu hayaruhusiwi kuendeshwa barabarani. Haijalishi ni wakati gani, sio nyakati za sikukuu tu kama ulivyouliza. Wakati wowote dereva anapoingiza gari barabarani, ana wajibu kabla kabisa ya kuanza safari, ana wajibu wa kuhakikisha ana afya njema, lakini ana wajibu wa kuhakikisha kwamba anafanya ukaguzi wa chombo cha moto na kuhakikisha kwamba kiko katika hali ya ubora kuingia barabarani. Na sio dereva peke yake, pia sheria inamtaka mmiliki aruhusu chombo chake kuingia barabarani kikiwa katika hali ya ubora. Kwa hiyo wamiliki wote wana wajibu wa kuhakikisha kwamba wanatengeneza magari yao kwa wakati kabla hawajaingiza barabarani ili kuepusha madhara kwa watumiaji wengine wa barabara. Na hizi operation ni endelevu, zinakuwa zinafanyika kila wakati kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa salama barabarani.